Halmashauri yetu ina bahati ya kuwa na mitambo, na mitambo yetu kwa kipindi cha nyuma kidogo yalikuwa kwenye hali ambayo haikuridhisha, lakini kwa sasa yametengamaa, na tumeagiza ofisi ya mkurugenzi itenge fedha kwa ajili ya kuweka mafuta kufanya kazi kwenye kata zetu, kwa sababu lengo mahususi, kuna malengo mawili ya kuwa na mitambo yetu ya halmashauri. Jambo la kwanza ni kama sehemu ya mapato, lakini sehemu ya pili ni kutoa huduma kwa jamii ya wana Arusha DC. Kwa hiyo tumeelekeza ofisi ya mkurugenzi kupitia mapato yetu ya ndani watatenga kiasi cha fedha kwa kila kata kwa ajili ya kurekebisha miundombinu hasa ya barabara katika halmashauri yetu.
Arusha DC sehemu nyingi barabara hazijakaa vizuri kwa sababu ya changamoto ya mafuriko, lakini tuna habari njema sasa hivi kwamba mitambo yetu ambayo ilikuwa haijakaa vizuri, greda pamoja na excavator, kile kijiko, angalau sasa inaweza kufanya kazi. Lakini pia kuna mjadala kwamba kwenye bajeti zetu kulikuwa na hela kidogo ambayo tulisema ipelekwe kwa ajili ya barabara zetu, na ofisi ya mkurugenzi wamekubali kwamba ataenda kufanyia kazi ili angalau mafungu kidogo kidogo iweze kupelekwa kwenye kata zetu ili iweze kutusaidia kwenye barabara zetu. Lakini pia sambamba
Obeid Melami, diwani wa kata ya Sokontu. Ni kwanza kabisa na mshukuru Mungu kwa baraza la leo, na kuanza na magreda ama mitambo yetu ya kutengeneza mabarabara, nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha DC Dr. Selemani Msumi kwa kufanya bidii sana kufufua magreda ambayo kwa kiukweli lazima tu yaharibike, kwa sababu chombo cha moto kinapotumika mara kwa mara lazima kiharibike, na imekuwa imeharibika na wakafanya bidii kufufua. Yaani imefufua itakuwa na faida kubwa sana katika halmashauri yetu ya Arusha, kwa sababu hususan barabara za vijijini ambapo hazipo TARURA, sisi kama madiwani tunaweza itatusaidia kufanya kazi katika yale mabarabara ambayo TARURA hawajafikia. Kuhusu